Ehe. Chumba ndo kama hivyo mmeshakiona. Sawa? Naomba niwatambulishe kwa wapangaji wangu humu. Mnakiona kile chumba kile pale?
Ndio.
Mnakiona? Kile chumba anakaa mkaka mmoja ni boda boda tu. Sawa? Hicho hapo sasa, hicho kunachokiona kinachofuata. Hicho chumba hicho kuna mdada anaishi humo ndani. Huyo mdada yeye yani haonekani, ni mchana usiku, mara rudi usiku, yani mara saa zingine anaonekana, yani siku yani inapita ndo anaonekana. Lakini hana shida.
Jini.
Umeelewa? Hana shida yule. Yaani hela ya kutoa umeme anatoa, kodi analipia vizuri tu. Nafuata hicho hapo sasa mnachokiona hichi. Hicho chumba ni cha bibi dada huyo hapo amekaa. Yaani huyo muone hivyo hivyo mtata hatari. Kwanza ni msumbufu. Msumbufu kutoa hela ya umeme huyo.
Hamna shida.
Jioni tu pesa. Mbona mimi nina kazi za kufanya?
Chris, subiri kwanza. Rudisha hizo pesa. Mama na mimi na itikadi zangu. Mama mimi napiga, mimi yaani mimi nikipiga kama nimepiga na nikipigwa kama nimepiga. Afu wenyewe kutokea kupigwa. Afu na kingine, nimeingia humu ndani niko na mpenzi wangu ndani tumepumzika. Nimeweka hapo ndala zangu, mtu anakuja tu from nowhere, pap, pap, anakuja kuzivaa ndala. Kwangu no. Na itikadi moja. Uwaga mimi changu changu cha wenzangu changu. Sio, umenielewa? So habari za kuniomba mboga sijui nini mara chumvi nini, hizo habari kwangu no. Mimi vya kwa, yani mimi vya watu ndo navitaka. Na kingine, siku nikiwa na zangu pale kwenye kikodoni, mtu anajipitisha pa, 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 na miguu yake. Siku nitakuja kumpiga mtu tambara na uso, alafu atajua mwenyewe ule mchuzi kishamwingia mdomoni kwamba atakula mchuzi wa mapupu. Na kingine, nyinyi wenye nyumba mna tabia hamlipagi pesa za umeme. Sasa mama, hapa kwangu pesa ya umeme utaionyesha. Risiti lazima uionyeshe.
Semeni.
Utalipa.
Hehe. Mama ya nyumba, mbona umepatikanika leo? Maana umezoea kitonga. Haya, chukua kodi.
Kaka, hiki chumba hiki sipangishi.
Mama, nini tena?
Unanielewa? Hiki chumba ni kwa niaba ya wageni wangu kutoka huko mikoani.
Unasemaje?
Sawa? Kwa hiyo mimi naomba tumsepe.
Wewe unasemaje?
Sipangishi.
Yaani hiki chumba utapangisha pangisha.
Nini?
Hiki chumba lazima niingie.
Semeni.
Lazima niingie, niache fisi.
Semeni.
Naomba wewe hivi anakataa kuingia ili wewe.
Basi tuondoke, basi tuondoke.
Naomba niache. Wewe vipi wewe?
Tuondoke basi. Tuondoke.
Ondokeni, nimesema chumba sipangishi.
Tuondoke.
Wewe subiri.
Semeni. Tuondoke.
Bwana wewe usinichape.
Sipangishi, nimekataa sipangishi.
Wewe vipi wewe? Wewe umezoea nyumba kulipa hela kwa shida sana.
Nilikuwa nimepatikana. Kwa hali hiyo.
Kinga kweli.
Wengine bwana, sana kwa kweli. Nilikuwa nimepata. Ah, na wewe naomba uingie ndani uondoke.
Niingie ndani hiyo vipi bwana?
Basi tu umbea kukaa tu umbea umbea hapo tu ndo umekuweka.
Mbona mwaka umepatikanika?
Ah, unataa haya.
Hey, vitako kaa furushi la mwizi.
Na mnasema utahama wewe.
Angalia. Siami, angalia ulivyopa huko, tafikiri mfuko wa simenti, nenda huko.
Vipi, mbona unajisanya mwenyewe?
Mke wangu.
Mimi ndo natoka hivyo naenda kule kwenye shughuli zangu.
Unatoka na ngoma gani?
Msondo.
Mke wangu, wewe mzuri.
Leo ndo naniona kama mzuri hapo.
Mtoto jicho jicho, macho yanaita, nyonga mkaliaini. Kipenzi changu na shepu yako hiyo. Mke wangu, mimi nimekupenda hivyo hivyo.
Sio bure, kuna kitu leo. Mbona masifa yote unamwagia? Kuna nini?
Kitu kipo. Mimi nina shida mke wangu.
Shida gani mume wangu?
Yaani naomba unisaidie 5,000 tu.
Ah, ndio maana mke wangu una jicho, mke wangu una shepu, kumbe una shida shilingi 5,000. Kwa taarifa yako tu. Senti 5 sina hapa nilipo. Hujasikia ina hela.
Nini? Una hela? Una hela kivipi bwana? Wewe hela unayo bwana. Msiletea ujinga tu. Na mimi nilikuwa kupemba pemba tu. Una uzuri wowote. Mimi macho kata za bajaji.
Fungu la kukosa hilo upo.
Na unani wako huo. Umesimama hapa ngajua kiroba cha taka.
Hivyo eh.
Acha ujinga bwana. Umepokea mshahara juzi juzi tu. Alafu unajifanya una hela.
Mimi na hela nikunyime wewe. Mimi ninapokuambia wale vijana wananisumbua balaa. Kila mpaka leo hajanipa hela yangu.
Haya, hajakulipa.
Kumbe kafie Dodoma kabisa.
Wewe niambie koma. Ina maana hajakulipa hela yako.
Sijakupa, singekosha kupa.
Hanijui mimi. Hanijui kama mimi kamanda. Naenda kuwapelekea ambakati.
Kwa jeshi gani?
Naenda kuwapiga vichwa. Nampiga mtu kichwa kila akikumbuka na kwepa. Mimi kamanda. Brigedia.
Wewe
Top manyota. Mpiga ngumi moja kitasa. Ambakati ana ploti.
ishi hapo hapo.
Chenga wewe.
Ishi hapo hapo. Usithubutu kukanyaga pale kutoka pale. Unajua wale vijana? Unajua? Hey, utatupwa wewe kwenye ziwa uwe chakula cha mamba. Ishi hapo hapo.
Hawanijui vizuri.
Hakujui, katafute yako au chora chini hapo tano kuchukua. Tena usithubutu kukanyaga kule kazini kwangu.
Nakwambiaje? Nitaonyesha. Unakunyima hela hii wewe. Sisi tutakula wapi? Sisi tutakula wapi? Watu tunakaa na njaa. Mimi na loto hapa. Nanung'unika tu hapa. Nahangaika tu. Sisi tukale wapi? Namkata mtu ngumi, nampiga mtasa, nampiga jebu, nampiga right, ana float chini chali. Nataka kupiga vitu vyangu bwana. Jinga. Mambo gani?
Vipi? Bebe yangu. Nani mpana ubebeshi? Sasa hii ngoja nikwambie kitu. Unajua wewe umeishazoea tabia mbaya mbaya kukaa unamlizaliza nani madamu wangu huko ndani. Yaani kila siku haiwezekani anakaa analialia tu yani. Kila siku anatoka na machozi yani. Afu kwa sababu yako wewe mmoja tu hapa.
Maguzo, naomba uniache. Umenikuta niko busy na mambo yangu, tafadhali.
Sasa nikuache nimekushikilia. Mimi nakuchana tu nakwambia ukweli. Sasa subiri, nataka nikuonyeshe mchezo mmoja. Siku moja mimi nitakuja nimchukue yule madam na nakwambiaje, namchukua namweka gambani namna hii, nakwambia na kwa kila siku naserebuka naye tu mwanangu. Mtoto wa watu ameshatulia hapa nakwambia.
Kwa hiyo kwa Maguzo, wewe unavyokaaga huko ukilala ndoto zako unaota siku moja utakuja kumiliki Lizi.
Wewe utaona? Kwani wewe uko hapa mwanangu?
Wewe acha upumbavu, acha ujinga wewe.
Sasa ngoja nikwambie, sasa nikwambie Chris. Yaani ni iko hivi, ngoja nikwambie sasa. Yaani mapenzi kwanza aga hayachagui. Lolote lile unafanya kwenye mapenzi, si ushanifahamu. Afu mimi mwenyewe najua vile vile mapenzi, sijui ushanielewa hapo. Mimi kubembeleza najua kuliko hata unavyofikiria yani.
Unafanana na Lizi.
Kwa nini umeleta juisi glasi moja?
Maguzo, nenda. Nilikuwa na shida kama 200,000 hivi, kuna mambo yangu hayajakaa vizuri.
Una shida na shilingi ngapi? Oh my God, huh?
Ni kwa ajili ya mambo yetu mimi na wewe, you know.
Kukusaidia pesa sio sababu unasema sijui ni sababu ya kwangu mimi na wewe. Hapana. Pesa ni kwa sababu yako wewe mwenyewe. Nakupa pesa pia kwa sababu ninayo na ninakupenda. Kama itajirudia tena utakuwa na wanawake zako forever, utakuwa umejikosea wewe mwenyewe wala sio mimi.
No baby, usiseme hivyo bwana. Usiseme hivyo. Nimekuambia sina mwanamke mwingine zaidi ya Lizi. I'm sorry.
Mama Pilika. Madam. Naomba nisaidie pochi yangu pale ndani.
Pochi?
Chris, nakupa hela.
Nani wewe, hata nikiwa mwenyewe nahisi niko na wewe eh. Mimi nakupenda wewe, we unanipa kiwewe, unaniacha mimi, unaenda kwa mwingine.
Nisikilize bwana.
Usifanye mambo yawe magumu bwana. Nishaongea na wewe na tumeelekezana. Ndiyo, lakini nimekwambia nakupa hiyo pesa wiki ijayo. Uhakika. Niamini ndugu yangu tafadhali. Sawa ndugu yangu, shukrani. Baba, shikamoo.
Marahaba. Naona siku hizi kijana unapendeza. Unapiga bring bring. Na sijui unatumia Carolite gani sasa. Unawaka. Unafanana na hii nyumba. Unaonaje hizi kodi?
Mpendeza.
Si unaona unyamwezi huu? Unyama. Nisikilize kwa utulivu vizuri. Tuko wawili wanaume. Tofauti mkubwa na mwanamume mdogo. Wewe ni mwanamume mdogo, bwana mdogo. Unataka kunizingilia kwa ndevu sio? Shtuka mwanangu. Sasa iko hivi. Juzi nimemwona mwanangu anakupa maokoto yale. Nimemwona mwanangu anavyokukabidhi vifedha. Una mpango gani na binti yangu? Sio kama roho niume inaniuma inanikereketa.
Kama kuna kitu ulikuwa umesahau, kama sio kuchelewa kuniuliza. Kiukweli mimi nampenda sana Lizi, sana. Mimi na Lizi tumeshapanga mipango mingi sana mizuri ambayo itatusaidia kwenye maisha yetu baba, usijali.
Wewe unajua mapenzi wewe? Yaani unayafahamu vizuri mapenzi yalivyo. Nisikilize. Mimi nilivyozaliwa na baba yangu na mama yangu, kwanza nilipewa sukari, nikapewa na shubiri, ili niyajue haya machungu ya dunia, niyajue na matamu ya dunia hii. Kuna mwanamuziki mmoja kule Tanga aliimba nyimbo, mapenzi yamepungua na leo ninayaona. Wewe unaweza kumpenda mwanangu au kwa kuwa mwanangu yuko vizuri kajitengeneza, yote sababu yangu mimi hapa ndo nilozalisha. Sasa ole wako ukae ukifahamu mimi ni mzuri kwa sura, lakini kisasi changu huwa kiishi. Unajua siku hizi wanaume wanawaroga wanawake. Zamani wanawake walikuwa wanawaroga wanaume. Sasa isiwe kama umempiga mimba, umempiga matikiti kwa mwanangu, umempiga mazonge ili mwenzangu awe ndembe ndembe. Sihitaji wala sitaki hata siku moja mwanangu nilione chozi lake. Chozi la mwanangu mimi sitaki kuliona. Yaani utanijua mimi nani? Mimi si mfupi huwa nakuwa mrefu. Mimi si mnene nakuwa mwembamba. Napiga samasoti, napiga akrobatiki hatari. Nitakunyosha. Sitakubaliana na hili hata siku moja. Chezea timu hiyo ili ipate ushindi. Anipatie na hiyo simu. Utanipa? Eh? Utanipa? Ole wako. Nitakunyonya macho. Mie ndo mutika.
My friend, my friend. How about your show?
Shaanza masiara yako.
Umeona manzi anapokungonga? Umeona? Upo mwenyewe tu. Pamedonona.
Lakini hata hivyo si leo tu. Siku zote pamechangamka hapa, watu wanajaa, wanapaki magari, wananunua. Leo tu imetokea.
Kuna maulizaji, kuna washirikina. Washampia papai wewe na kuchana. Je, japo somo na hip hop. Sina chanuo na kuchana. Kuna uchawi. Kuna kidudu mtu.
Kama kweli, maana nikisema kweli Mwakatobe, wakati naingia hapa nilikuwa nauza sana. Sasa hivi sipaelewelewi juu. Wewe umejuaje?
Mimi mtoto mjini. Mbona hii? Bibi yangu kanichanja chale hizi kwenye makalio. Chale mbili kwenye makalio na chale mbili kwenye makalio.
Za nini sasa?
Mimi nakinga. Mimi najikinga. Nimejiunga bando la mwaka. Hamna ananisumbua.
Mwakatobe, utanisaidiaje mimi sasa? Maana pana yumba hapa, hapakuwa hivi.
Labda nikwambie tu kitu. Cha kukupa msaada tu. Mimi nina dawa.
Nitaipata lini sasa?
Ipo nyumbani na dawa ambayo inaweza kukufanya hapa wateja wakawa wanajaa tu. Hamna kukuzuia. Ila na shida kidogo. Naomba unisaidie 2000 au 3000. Na upiru, na rosto, na memko kidogo. Sura inatetemeka.
Kona zote chenga kanzu, shida yako ni hela tu. Mimi pesa nitakupa, lakini utanisaidia hiyo dawa.
Usijali, nitakuletea. Don't worry. Tuko pamoja. Fanya hivyo. Nikiwa na rosto natetemeka tu, utafikiri nimemeza simu yenye vibration. Nahangaika tu.
Sasa sikiliza. Unajua kuna kitu nimezungumza hapa ni kweli kabisa. Mimi mwanzo nilikuwa nauza sana, lakini sasa hivi pamepoa, anakuja mtu mmoja mmoja. Tumekaa hapa muda wote hakuna hata mtu anayekuja bwana. Kupe hii pesa. Lakini kumbuka ahadi. Niletee hiyo dawa.
Baba, wewe mtu, baba, wewe mtu. Kuna watu na viatu, wengine viskuna, vichachacha, vikokoko. Wewe people. Usijali, usijali.
Lakini kweli ukiangalia pameshuka sana, hapakuwa hivi mwanzo. Lakini hata hivyo mimi sikuja kizembe kizembe hapa mjini, mimi ndo matochi. Nimeaga kwa babu yangu. Lazima pataeleweka tu, nitamulika popote, nitafanya kazi hapa.
Oya babu, ongea shida yako, mimi na haraka zangu ujue. Mimi nimemwachia yule mshikaji hela yangu, hata simwamini anaweza akaliwa ujue.
Yaani hizo shida yako ni hiyo hiyo yani. Yaani hujawahi kuwa romantic hata siku moja yani. Basi mara moja moja kuwa romantic. Yaani unakuwa na kaza sauti mpaka na kuogopa yani.
Umenitoa huko mimi nikajua labda unaishiwa maana, kumbe unakuja kuleta ngojera zako. Wewe vipi babu?
Zu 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 zu. Siondoke. Sijamaanisha hivyo. Alafu basi mzee wangu pokee.
Usinitie mambo ya mapenzi babu. Yaani tutagombana kabisa, tutakuwa maadui mimi na wewe ukiniletea hizo pigo.
Naomba nielewe kwa rafiki yangu.
Hapo wewe kamanda wangu, hapo wewe bingwa. Wewe mwamba. Nipe mchongo. Sikiliza mwanangu, wewe kama una vikoini koini hapo wewe mfanya kujisatisface, mimi nipe endelee kucheza mchezo wangu kule.
Okay.
Hapo mwanangu umeongea, yaani huo ndo unyama sasa. Kiwada. Sawa basi twende tukacheze.
Naweza?
Wewe twende nikakufundishe mimi mwenyewe.
Ngoja tuliwe tena.
Wewe twende.
Ngoja tuliwe.
Sakina. Sakina.
Hey, Tony.
Sasa Sakina.
Tony. Iko hivi. Mshahara wangu mpaka lini? Au mnanichukuliaje? Hii inakuja naingia natoka, mnanichukulia poa si ndio? Tony, nimesoma. Ni uhaba tu wa ajira eh? Unanielewa nachokwambia?
Sakina, wewe mwenyewe unaelewa. Anayetakiwa kukulipa ni Roman. Mimi na hatujawahi kusumbuana.
So, tell him when I'm back here, I'll show him my true color and my real face. Excuse me. Did you catch me what I'm saying?
Yeah. Kweli sijaji kitabu kwa kava lake. Kumbe Sakina amesoma hivi.
Kashani yako. Unajua hii ni kazuri sana yani nakwambia. Mimi sina kwambia eh. Yaani hata unaliziligi lile nani lile dada yako lile alafu unaliitagaje eti sister.
Maguzo. Ongea vitu vya maana, naanza kuwa usikuelewi.
Nakwambia mimi nimesoma hatari nakwambia. Sema tu haya maajira haya. Mimi nimesoma mpaka chuo kikuu. Sema tu maajira haya ndo magumu, ndo maana umeona leo niko hapa kwa dada yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni msomi Maguzo?
Hatari nakwambia wewe huko.
Wewe.
Maguzo. Kwa huko chuo umesoma kozi gani?
Hapo sasa kwenye lekozi. Sasa lekozi wewe, sasa mimi nimeenda kusoma leo na lekozi linahusiana nini na kusoma sasa?
Sasa wewe ni msomi, unashindaje kujua kozi?
Alafu na wewe bwana leo ulichelewa nini wewe? Basi ungesema tu
Maguzo. Yaani huyu Shani unapomwona anachanganyikiwa hapo anauliza likozi likozi. Haelewi chochote hapo aliko. Kama kozi kachukua huyu kutoka kijijini kwao. Kachukua kozi ya kufuga ng'ombe. Maana swala la kupika hata kupika kwenyewe juu huyu. Yuko tupo.
Alafu ngoja kwanza nikwambie Mapilika, unajua mimi waga nakuangaliaga tu. Unakaa unanichukua unanifuatilia fuatilia. Alafu ngoja nikwambie na wewe umefuata nini hapa?
Mimi unanikanyaga sasa kitu gani?
Kila mara unakaa unanifuata fuata na wewe.
Ah, Maguzo sitaki kuonyeshwa. Wewe umesomea wapi wewe? Sitaki.
Sasa na wewe Mapilika na wewe si waga tunaongeaga tuna
Hamna bwana, unamfunga kwamba mtoto bwana, mtoto huyu bado mdogo. Mtoto. Hujasoma bwana.
Mjitu mengine unaharibu tu maongezi hapa.
Nini bwana wewe?
Unaharibu maongezi nakwambia usiniguse sasa.
Ah, nini bwana?
Unanigusa nini? Unajipendekeza mimi sikupendi niishakwambia.
Asa mimi pia sikutaki. Ai, sikutaki unajua.
Mwenyewe sikutaki hiyo.
Mimi pia sikutaki.
Sasa ngoja nikwambie Shansa. Naona maongezi yetu yameshaingia kidudu mtu. Kidudu mtu ili unaona. Sasa sisi tutaongea baadaye sema.
Haya, bye.
Nimekaa kaa ufa.
Shani. Shani. Yaani Maguzo nimekomesha.
Sana.
Namjua. Yaani alikuwa anakupanga. Ningechelewa dakika 5 tu angekoma. Ungekufa Shani najua. Maguzo mtu mbaya. Maguzo mtu mbaya, ukikaa unamsikiliza kwa umakini anakupanga. Yaani alikuwa anakuja kwingine anakwambia akawikwa pia na gorofa.
Sema wewe na Maguzo mnajuana.
Ah, yule amezidi sana kufunga sana kamba atakuua. Shani.
Mapilika na Maguzo.
Mbaya sana, muangalie. Baadaye. Shani.
Haya Mapilika.
Ah, Shani baadaye. Nimekuokoa.
Pilika huyo.
Baba.
Habari za shule mwanangu.
Nzuri baba, shikamoo.
Mara laba. Vipi
Kwa mtihani wa leo baba, yani haki ya Mungu nakwambia nafaulu. Ulikuwa mwepesi huo.
Yaani Pilika unanifurahisha sana. Maana Mheshimiwa Rais wetu katuletea hospitali kila kijiji. Lakini madaktari hawatoshi. Pilika unakwenda kwa daktari. Watibie wana kijiji wenzio.
Sasa baba huwezi kuongea mpaka unipige makofi lakini.
Pilika unanikosea, Pilika unanikosea. Kwa hiyo wewe unarekebisha maumbile yangu. Pilika
Shikamoo baba, shikamoo baba. Basi baba nisamee. Alafu baba, kwa kuwa nimeshamaliza mitihani basi mpigie mama simu mimi niende mjini.
Unaona sasa unaanza fujo zako. Mama yako ana miezi miwili. Pokea simu wakati mwingine na simu imezimwa. Mimi nimpigie wapi sasa?
Labda anatingwa, si unajua mama mtu busy sana, afu ukizingatia anafanya kazi kwa watu. Mpigie tena tuongee naye, labda atapokea sasa hivi.
Hapo Okay, wewe tatizo lako wewe uniamini wewe na mimi nakugiribu. Hii hapa si mama Pilika huyo. Tena weka sauti kubwa usikie. Si hiyo inaita. Si hiyo inaita. Ah, hapokei. Haipatikani. Hana kata sasa.
Sasa kwa nini baba anafanya hivi lakini mama?
Unauliza mimi?
Mimi mpaka
Chukua daftari lako hapa. Chukua, unaacha mimi ni mama yako.